Eyo, mambo vipi? Wananiita Atman. E bwana, mpenzi mtazamaji wa SP Brand, nadhani utakuwa umekutana na video zilizokuwa zina trend hivi karibuni zikionyesha watu wawili wakiwa wanarushiana maneno na wakionekana kama ni watu ambao wana ugomvi. Sasa leo nimepata bahati ya kukutana na mmoja kati ya wale wawili na nataka nizungumze naye, na nikishamalizana na huyu nadhani nitafanya jitihada za kumtafuta mwenzie ili nipate kuzungumza naye nijue kitu gani kilichokuwa kinaendelea na wako vipi. Sasa ngoja kwanza niongee na huyu hapa. Inakuwaje mdogo wangu?
Fresh brother.
Kama kaa, unaitwa nani ndugu?
Kama kawa. Naitwa Fredi.
Fredi. Ah, okay, Fredi unasoma?
Mimi nasoma.
Unasoma una elimu gani? Unasoma nini yani elimu gani?
Mimi nasoma Magomeni kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Ah, okay. Kwanza video zile umekutana nazo, video ambazo zikionyesha wewe na rafiki yako mkiwa mnagombana.
Ah, brother, video nimekutana nazo sana. Yaani mpaka shule watu wananiambia.
Okay. Umechukuliaje baada ya kuona hivyo na wanasemaje watu ambao wameziona?
Mimi nimechukulia jambo la kawaida tu.
Yeah.
Lakini kila mtu na mtazamo wake. Wengine wanaona sahihi, wengine wanaona yani sivyo. Si unajua brother?
Yeah.
Kila mtu anatumia mtazamo wake.
Ah, okay. Na katika zile video jinsi tulivyokuwa tunaona mlikuwa mnarushana madongo kuhusiana na mama, si ndio?
Ndio.
Sasa mama amekutana na video hizi zile,
Pia naye mama kaziona video.
amekutana yeye, mama amesemaje?
Mama akachukua jambo la kawaida, maana mimi mkubwa wangu sijagombana naye.
Ah, mko fresh wewe na bibi mkubwa.
Mimi na mamangu tupo fresh vizuri tu.
Ah, okay.
Mama kaziona, kaniita, nimeenda kwake.
Yeah.
Nimekaa naye, tumeongea. Mamangu mimi upo fresh.
Fresh. Na vipi, mnaishi pamoja na mama au uishi naye?
Mimi mkubwa siishi naye brother.
Toka lini?
Tangu nipo darasa la tano.
Okay, na sasa hivi upo form 3. Nini kilitokea mpaka ukawa uishi naye?
Mkubwa ana fadha yenyewe, si unajua mambo ya kifamilia.
Ah, okay, kwa hiyo ni ngumu kuyazungumzia. Asi fresh, usiwaze. Sasa nataka nijue wewe na yule rafiki yako chanzo cha ugomvi haswa, yani ilianzaje anzaje, ikuaje mpaka mkafikia hatua ile?
Ni sisi kutaniana kama vile ndo jadi yetu.
Ndio.
Maana mimi na marafiki, mimi sio rafiki yangu sio yule tu.
Sogeza mic kidogo.
Mimi marafiki zangu tupo wanne. Si unajua zile brother.
Ndio.
Tukirudi shule hivi tukikata pia piga story matani kwa wingi yani.
Yeah.
Sasa yule ile siku ndo kwa Ijumaa siku ile sijui lini tumekaa pale wenyewe ndo tumetaniana kama vile. Yule nimemtania sana. Nimemtania alilia ndio hivyo video zingine. Na nilio kameramani akuchukua vizuri. Nimemtania kalia mpaka makamasi. Kalia.
Ewa.
Sasa nikumtania kalia, nikamzidi nini? Nikamzidi kete.
Ndio.
Kwenye kumzidi kete ndo kaona hapa cha kufanya Fredi wacha mwenyewe nimpindue. Ndo akaanza kusema kisa mimi mamangu nipo naye mbali, ndo anasema wewe nini mamako upo zake huko sijui wapi, mamako kuacha nini, lakini yeye anaongea mambo ya uzushi.
Ah, okay. Ah, okay. Kwa hiyo yani katika kuzidiana maneno yeye ndio kaona kama hiyo ndio plani ya kukudondosha.
Yani mimi ndo kaamua kuchukua plan B ndo kama vile.
Ah, okay. Hakuwezi la maanisha.
Haniwezi bado mtoto mdogo yule, haniwezi. Bado sana wajuzi yule.
Ah, okay. Okay. Na watu bwana kwenye mitandao kwa wanasema bwana udogo muoni, udogo panyarodi sijui nini, unawaambiaje? Maana mitandao ya kijamii watu wote wanakuona wewe kama ndo umevurugwa nini, kichwa kibovu, unapenda kuwaambia nini?
Amna bwana, afu kwanza mimi nipo pesi sana. Mimi hata shule yenyewe tunajua mimi shule ni mpole sana.
Ndio.
Yani mimi ni mpole ila ndio hivyo ile dogo ile siku yani alinivuruga yani. Si unajua brother, yani ile siku nilivurugwa ndio mpaka hata nilikuwa natokana kama vile.
Ah, okay, yeah.
Yani yule pale yule nimemtania yeye mwenyewe kwa nitukana ndio mwenyewe nikanamlipizia namtukana, lakini mimi mambo sina.
Yeah. Ah, lakini hata kwenye kutukana ni so kawaida yako.
Mimi situkanagi kabisa brother. Yaani mimi kutukana mimi situkanagi ila ndio hivyo tu ile siku yani si unajua zile.
Okay. Hasira.
Binadamu ndo kama hivyo.
Ah, okay.
Hatujakamilika siku moja moja. Yani pale penye bahati mbaya mimi situkanagi kama hivyo.
Okay.
Yule bwana yule naye kazidi sana.
Ah, kwa hiyo unataka kuambia watu ambao wanaongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe ni muuni haupo hivyo.
Kavuka mipaka. Mimi sipo hivyo, mimi sio muuni.
Waambie kwanza.
Jamani ndugu zangu bwana, mimi sio muuni, lakini ndio hivyo tu. Yule rafiki yangu bwana, ile siku tulikuwa tunataniana kama hivyo. Ndio yani bwana aliingia sana ndani bwana. Yani kavuka mipaka bwana.
Amepaka na shetani naye akapita.
Shetani naye akatawala ndo kama hivyo. Yani pale nitaka pale penye hata nimpasue pale ndo hivyo tu. Yani nitaka nimbangue maana yule dogo dogo wa juzi yule. Si unajua zile.
Au sio?
Yani wenyewe mdogo wangu ule da. Yule mimi nimempeleka shule chekechea wale kipindi kwa mimi nipo la pili huko chekechea. Nimempeleka shule mdogo wangu. Shule yenyewe yani nimempeleka shule la ndio hivyo hata nitaka nimbangue yule.
Okay, kwanza nataka nijue ugomvi umeisha au bado upo?
Mimi mwenzako si unajua brother, yani mwenzako mimi mzungu. Mimi kinyongo naye sasa hivi mwanangu ile sina. Maana si kutaniana vile ni vitu vya kawaida.
Yeah.
Maana mwenyewe namtaniaga mpaka mwenyewe analiaga.
Ya kawaida.
Hivi ni vitu vya kawaida tu, lakini ndivyo tukakuwa sasa hivi tulivyotaniana hivi ndo vimetembea sana, vimeenda sana mtandaoni, lakini tukitaniana hivi vitu vya kawaida. Mimi mwanangu ugomvi naye mimi sina.
Baada yani nataka nijue pia reaction yako baada ya zile video kusambaa, watu unajua watu wengi wanakushambulia mtandaoni, wanasema huyu kijana muuni, sijui vipi hivi na hivi. Wewe reaction yako ipo vipi baada ya zile video kusambaa mtandaoni na watu kuleta maneno tofauti tofauti? Unaifikiriaje au unaizungumziaje hicho kitu?
Yani kwanza cha kwanza brother, umeona? Yaani zile video zenyewe mtu ambaye alikuwa anarekodi yenyewe, mimi nilikuwa sijui kwanza kama anarekodiwa.
Ndio.
Umeona? Mimi cha kwanza nilikuwa sijui kama anarekodiwa na hata nilikuwa sijui kama nimepostiwa.
Okay. Ndio.
Sasa after nani watu wanasema mimi muuni, mimi nini, hamna zile hasira tu. Afu yani mimi ni mpole sana nakwambia brother.
Okay.
Si unajua zile.
Yeah.
Afu yani mimi mambo gomvi gomvi sinaga. Lakini pale mwanangu sisi tunatanianaga ni hiyo ndo kawaida yetu kutaniana.
Okay.
Yani si kutaniana, tunatanianaga kila siku. Nikirudi shule nikikutana naye tunakaa tunapiga story kidogo kidogo, gomvi gomvi tunataniana. Si unajua marafiki bwana.
Ushikaji naelewa.
Yani nataniana naye sana, lakini ndio hivyo watu ndio wanaposema mara oh dogo panyarodi, mara dogo vipi, lakini hamna bwana brother, mimi mambo mimi sina la, lakini ndio hivyo ndivyo penye yale matusi yenyewe.
Yeah. Tena.
Yani tuseme shetani tu, ibilisi.
Okay, kawaida ya kutukana ile huna kabisa.
Ah, mimi sinaga kawaida ya kutukana tukana, mimi situkanagi kwanza brother.
Okay. Na vipi washikaji zako shule nao wanasemaje?
Ah, watu shule watu ndo kama hivyo, yani kila mtu anaongea yake, si unajua? Mara huyu aseme, ah bwana wewe nini wewe jau wewe. Oh sijui vipi, yani kila mtu anaongea yake, wengine wanaongea hivyo, wengine wananitetea mimi, wengine wanamtetea yule, wengine wananipondea mimi, wananisema, si unajua zile brother.
Okay. Ndio.
Lakini mimi yani yote hapo hata sikutaka atokee. Maana vile ndo tena vile venyewe mimi sikujua kama watu watapost wala sikujua kama inarekodiwa.
Kama
Hata ningejua yenyewe kwanza ningekuwa songea hivi.
okay.
Na hata mtu arekodi yenyewe naye hivyo hivyo nilimnunia hivyo hivyo, maana yani yule pale naye kazi nguo kusema ukweli, lakini ndio hivyo sasa hivi wenyewe nishapatana naye, maana pale naye si blaza wangu tu.
Okay. Yeah.
Afu
Na vipi kwanza ushakutana na nani na rafiki yako uliogombana naye, achana na huyo aliyerekodi.
huyu bado sijakutana naye. Yangu kutana naye juu juu tu. Mimi nipo zangu huku chini, hapo za kibondeni kule, ila story hatuna, yani hatuna shobo.
Okay. Lakini si umesema ni majirani nyinyi?
Kila mtu upo na mambo yake. Si majirani sawa, majirani, lakini kila mtu kuna mambo yake. Bado na mimi nachotamani yani hatuongeleshani.
Okay.
Maana ile situation yenyewe imetokea Jumamosi pale.
Okay. Usho afu imekucholesha.
Imetokea Jumamosi, Jumapili nikaenda kanisani, nilipotoka kanisani nikaenda Pugu.
Ndio.
Nilipotoka Pugu Jumatatu nimeenda shule.
Okay.
Jana nimeenda shule. Leo nipo shule. Kwa hiyo yani kukutana naye hapa yenyewe nipo shule yenyewe kuna muda nimekutana naye, lakini yani ndo kama hivyo hatuongei.
La mmekutana kwa juu kwa juu labda.
Yani tunaonana juu kwa juu, yani sio kama vile hapo anakuja nyumbani ananigongea Fred Fred. Ah, sasa hivi yani ambao amepungua kidogo.
Okay, lakini unatamani mkutane hivi muongee fresh.
Ah, mimi sitamani, mimi hata kwanza mpaka mwenyewe ananiletea maana si ndo kanikosea.
Ndio.
Mimi sitamani wala yani kukutana naye yule si rafiki yangu. Ni mimi sikupigana pigana naye story mbili tatu, maana sasa naona kama nipo mpweke.
Lakini sasa mimi natamani nikukutanishe naye muongee yaishe.
Ah, sema baridi kukutana naye tu hivi. So shida, maana mwenyewe nataka aishe, maana huko mtandaoni watu wanapoongea watu wanasema mara mimi muuni, mimi msela, mimi nini, mimi sijipanya road, lakini mimi mambo mimi hata sina brother yani.
Ndio, yeah, kweli.
Mimi kama kukutana naye aishe.
Okay, wengine wanasema unavuta bangi.
Ah, mimi bangi sivuti. Yani hata sigara yenyewe kuvuta yenyewe sijawahi. Mimi si nitapagawa nikivuta bangi mimi. Nikivuta bangi yenyewe nitapagawa mimi nipo hivi nikivuta bangi aje brother.
Kweli kweli. Sasa vipi matokeo yako? Nimeona pale unazungumza unasema bwana mimi shule hii brain, ni kweli au unajisifia tu?
Pale vitu vingine vya ukweli.
Vitu vingine lakini
Unajua kwenye hivi mko mnaongea hivyo ili kwa lazima majigambo kidogo awepo. Sasa unajua zile basi.
yeah.
Vitu vingine mimi shule ya akili ninazo. Kwa sababu ile akili yani sio bogus hamna.
Okay.
Yaani mimi wa kawaida, sipati 1 wala sipati F.
Okay.
Yani mimi nipo katikati yani.
Yaani upo katika level fulani ya kitu kizuri. Kwa hiyo mzazi pia ana feel proud, anaona mwanangu kweli anaenda shule anachokifanya ipo fresh.
Mimi shule naenda kama hivyo na mimi shule naenda kweli.
Na vipi kwanza nikuulize, ushawahi kutega shule?
Kutega shule? Ah, kutega shule nishawahi. Ila sio sana yani.
Okay. Okay.
Labda hivi zitokee dharura emergency.
Yani sio kawaida, ni mara moja moja zile.
Mara moja moja, yani labda hivi siku moja moja. Ndo kama hivyo shule na kwa siendi.
Okay. Sasa hivi unaishi na nani?
Mimi pale kwetu pale mimi naishi mimi, yani mimi naishi na ndugu zangu, lakini sana sana naishi na kaka yangu. Yani kaka yangu ndo naishi naye brother.
Okay, mnaishi family kama kawaida?
Father yangu kasafiri, father kasafiri kidogo, kaenda kikazi.
Okay.
Yaani naishi na father, lakini father unajua mtu kusafiri safiri yani na magari magari.
Harakati. Okay.
Mwana, nimeona umesema hapa umetaja wanao wanne. Nani na nani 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 nani?
Yaani mimi wa kwanza ndio yule rafiki yangu.
Anaitwa nani? Yule anaitwa nani Yaya, okay.
Anaitwa Yaya yule. Afa anakuja Juma.
Ndio.
Afa anakuja na Solo, Chorocho.
Ndio.
Na mimi. Yaani sisi tupo wanne Four Town.
Ah, nini?
Four Town.
Four Town ni kundi lenu hilo. Na mnafanya nini sasa mpaka mna kundi?
Nani? Ah, siku ndio yetu sisi yani si makundi tu ya kawaida kawaida tu story kama hivi, mtu ana shida tunasaidiana. Afu kundi letu tuna msanii wetu nini yani?
Nani msanii hapo nani?
Msanii wetu Juma huyo.
Ah, Juma na msanii.
Msanii.
Wewe kwanza wewe una talent gani?
Ah, brother, ni mimi mwenzako mambo ya kuchekesha chekesha, kuigiza igiza ile mimi nayaweza. Yaani mimi ongeaje ongeaje. Mimi kuimba, kufanyaje, kudance dance mimi siwezi.
Ah, kumbe talent yako ni kuigiza.
Yaani mimi kuigiza, Comedy mimi ndo naziweza.
comedy.
Yaani hizo ndo talenti zangu.
Ah, kwa hiyo hata kama kuna watu pale wanatuangalia waje, bwana huyu jamaa ana talent fulani na talent fulani.
Jamani kama kuna watu jamani mnaoniangalia mimi jamani, maana mimi ni mdogo wenu. Mimi ndo sasa hivi mtoto wa taifa jamani. Nisaidieni tu maana si unajua zile jamani mablaza. Mimi nawakubali sana mablaza zangu yani. Ninyanyueni mablaza zangu support kubwa sana maana mimi hata shule yenyewe, shule si unajua shule kuna mambo ya michezo michezo. Mimi mambo kuigiza igiza comedy comedy mimi naenda najichetua. Mimi na mimi kujichetua naweza. Ile ile mimi najichetua yani. Yaani mimi kujichetua hivi comedy comedy.
Yeah.
Mimi hadi yani mimi naweza, yani hata sijui nisemaje. Yani mimi naweza.
Ah, okay. Na ushawahi kupata mtu akukupush hivi ufanye nini?
Da, mtu hamna yani, lakini kuna blaza zangu ndo anapenda sana niwepo hivyo, lakini blaza zangu wenyewe si unajua naye bado upo chini chini, hata kama tukiposti vitu vyetu haviendi yani.
Ah, okay. Kwa hiyo unatamani una vipi, kuna msanii ambaye unamkubali, msanii wa kuimba au ni
Ah, brother, ni mimi msanii ambaye namkubali yupo. Yani yupo moyo, yani yupo kwenye damu, yani yupo kabisa.
Nani?
Ah, Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman. Hey, Chino Wanaman. Hey. Hey.
Au sio?
Chino namkubali sana brother yangu Chino Wanaman. Wanamani gang. Hey, Baluza.
Naona hata kodi zako ile kama
Sana nguo zangu sijenda zo baba. Yaani mimi kucheza tu ndo sijui. Yaani waje kucheza cheza brother.
Ah.
Ah, yaani natamani hata nikutane naye hivi hata story mbili tatu mimi namkubali brother Chino. Hata nyumbani wenyewe wananiita dogo Chino hivyo.
Ah, wanakuita dogo Chino.
Nyumbani mtaani kwetu tu. Wananiita hivyo hivyo dogo Chino, dogo Chino.
Kwa nini swags au nini?
Ah, sikaje ninapovaa nguo zangu za shule mibwanga mingi mibwanga. Nguo zangu yani mimi namwiga Chino vile vile, yani Chino mimi. Yani kama Role model wangu.
Role model. Ah, okay.
Yani kama na hela nikiona nguo alovaa kama hela nayo kweli naenda kununua.
Kwa unatamani ukutane na Chino na
Ah, yani mimi namkubali. Yani mimi yani kama anaweza yani aniweke hata kwenye Wana Man Gang. Hey. Yani mimi napenda vile anavyoimba vile mwishoni mwishoni vile anavyopaisha.
Au sio?
Chino wana man, Pabi wana man, Gwai wana man. Ajay Vigo, Big J. Amkubali sana brother la.
Unifurahisha sana
Kupaisha. Sina hivi si visi leo kabisa mimi kuchekesha na sema pia mimi mcheka.
Ya, kweli. Naona talent ipo.
Talent nayo.
Mimi natamani video Chino imfikie ione hapa sasa, la mdogo wangu afanye kitu.
Kabisa. Yaani mimi ningekuwa najua kuimba.
Au sio? Ushai kuforce labda kutana na Chino hivi?
Kuforce nishawahi, sasa ndio hivyo. Mimi kuna rafiki yangu dansa dansa, sijui ananidanganyaga, sijui kweli. Huyo nasoma naye ananiambia bwana mimi kwa Chino Wanaman huko tunaendaga sana nini, naambiaga nambembelezaga sana, basi siku moja moja twende, mimi hata nauli nakulipia twende. Ah, ila ndio hivyo mwenyewe analingalinga sana.
Yani wewe unasema utalipa hata nauli
mwenyewe. Yani mimi hata yani mimi nitamlipia kwenda kurudi, hata kama ila chakula kama siku
basi atakuwa anakuzingua.
Yani wananizingua maana kila siku nikimwambia hivyo hataki yani.
Okay, Mike usisahau kunanilio. Ah, tuachane na huko na Chino. Chino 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 nini?
Kidi.
Hebu tuelewane.
Ah, brother basi utanogea.
Wanangu wananikosha sana Chino Wanaman, Chino Wanaman. Eh, bwana Chino mdogo wako huyo. Aje mtaani anamuita dogo Chino. Noma sana. Somo gani unalikubali katika shule?
Ah, mimi shule kuna masomo yangu ambayo naelewa. Mimi sielewi masomo yote. Niko na masomo yangu ndio wananinyanyua nyanyua.
Ipi ambayo unalipenda? Unasema hili nalikubali sana. Mfano mimi, ngoja nikupe mfano mimi hapa, mimi Kiingereza bwana. Mimi kwenye Kiingereza ndo favorite yani since primary mpaka nafika sekondari naenda huko Kiingereza. Na hadi sasa hivi yani akija hata mtu yoyote kwenye Kiingereza hivi naruka naye fresh, naona kama Kiswahili.
unaruka naye
Hadi watu wengine bwana mimi lugha Kiingereza, Kiingereza si lugha yetu ya kabila hiyo.
Yaani mimi naona kama vile unaniiga mimi. Maana hata mwenyewe kwenye zile video zenyewe zile nilisema Kiingereza sijai kupata F wala sijai kupata D. Yaani Kiingereza naionea sana. Yaani naionea sana Kiingereza.
Kiingereza, civics, unajua zile somo letu la kawaida, lugha yetu ya utani kama tulivyokuwa naye Kiswahili.
Ah, Kiswahili.
Kiswahili ndo nabaruza baruza, si unajua zile.
Kiswahili sio Kiswahili kigumu lakini.
Na somo langu la dini Bible knowledge, maana si tunasoma elimu ya Biblia ila kwa Kiingereza.
Ah, okay.
Hiyo na Kiingereza. Hiyo na tuseme Kiingereza ya pili nayo hiyo.
Ah, okay.
Hiyo na unaelewa.
Bible knowledge. Kumbe na dini pia ipo.
Ah, mi pasta kabisa. Sasa kila Jumapili napiga suti zangu pasta, naenda kanisani, nakwambia mimi mambo yako matusi matusi sina.
Au na mtu fulani smart, sema ndo hivyo tu siku ile ilitokea nini.
Ndio hivyo tu ile siku yani emergency tu, si unajua?
Okay. Okay, sasa ikitokea umekutana na rafiki yako ya ungependa kumwambia nini?
Mimi haya nikikutana naye bwana rafiki yangu, mimi nitakuwa sina, yani nitakuwa sina mengi ya kuongea naye. Kama hivyo mwenyewe akikunjua moyo, maana mimi nimeshakunjua tangu kitambo. Si unajua zile maana mimi mwanangu.
Ndio.
Alafu unajua sio wanaume mabifu mabifu sio mazuri.
Ndio, lakini
Si unajua zile baadhi.
so na sio vitu vile.
Sio vitu vyetu kabisa. Mimi nikikutana naye mwanangu kama hivyo, Mungu akitusaidia akitupa uhai kabisa na uzima. Mimi nikikutana naye bai tutapatana, tutaelewana fresh. Lakini bwana mimi nataka tabia yake bwana aiache. Kasi tukutana tutaniane sisi.
Ndio.
Mambo ya wazazi kuingilia mimi sitaki. Maana mwenyewe sije nikamtana wazazi wake, sijakalia bwana anaweza hata akajinyonga yule akafa.
Ah, basi fresh. Nadhani ujumbe utakuwa umemfikia. Na vipi bi mkubwa baada ya kuona video amesemaje au ilikuwaje?
Mwana bibi mkubwa hapo na video. Tena ni vile zile video watu walivyopost. Yaani mama yeye kawai kuona hata mwenyewe hata sijajua, yani mwenyewe hata sijajua yeye.
Kabla yani hujui chochote.
Kabla mimi hata sijui, ananiambia Fred hivi vipi mtandaoni? Mbona kumechafuka? Ndio nakaa vile unalialia sijui nini. Nimeenda nikanionyeshea. Ndio nimekaa kaa naye pale nikamwambia hamna bi mkubwa, tukatana naye haya. Sasa sijui nani anakuwa na rekodi. Mama yenyewe si anajua mimi na watu wanatanianaga sana.
Ah, okay.
Mama mimi nakaa na mamangu kidogo mbali.
Ndio.
Lakini mamangu haya anafanyaje? Anamjua.
Anamjua.
Anamjua. Kwa hiyo nimemwambia matani tu, lakini
Ah, yani kwa hiyo yani video ameanza kukuonesha mama yako. Yani wewe mwenyewe hata ulikuwa hujui kabisa.
mimi sikuwa sijui chochote. Yaani mimi video nimeenda kuiona kwa mama.
Ndio.
Yaani mama kanambia njoo, ndo nimeenda kwake. Mimi hata sija kwa yani ndo kanionyesha video, kanambia vipi au kama mbona vitu kama hivi video.
Ndio.
Kanionyesha video vile ndamu, ndo nikashangaa kama hivyo, nikamwambia hamna bi mgodo, tulikuwa tunataniana tu matani ya kawaida tu. Lakini ndo hivyo yani kuna mtu kumbe alikuwa anarekodi. Alafu ndo kama hivyo kaja akaposti.
Ah, okay.
Alafu mamangu mimi nipo naye peace sana. Mamangu mimi naongea naye.
Fresh, lakini alijisikia vibaya.
Ila ndio hivyo mimi kwenda kujisikia vibaya kama mzazi lazima. Unajua wengine wanaweza kusema huyu dogo katelekezwa na mama yake, lakini mamangu mimi naishi naye vizuri tu basi.
Ndio.
Yaani mamangu japokuwa nipo naye, unajua nipo naye mbali.
Ah, okay.
Lakini hela za matumizi, hela za nini ananitumia hela kwendaga kwake sipendi. Maana kwake kule sana naishi na mdogo wangu.
Ah, okay. Basi kwa hiyo tuiweke clear kwa Watanzania kwa kila kitu kipo fresh, yani wewe na bi mkubwa hamna tatizo.
Yaani mimi na mamangu mimi hatuna tatizo, yani mabesti sana. Sina tatizo na bibi mkubwa wangu.
Ah. Okay, hata na ule mwanao hamna shida.
Yule mwanangu mimi sina shida naye. Kwanza mimi kinyongo mimi sinaga. Mimi shida naye mimi sina.
Basi fresh. Mimi nitafanya mpango. Mimi nadhani itakuwa kwa kweli inaweza kawa ni ngumu, naogopa labda kumfuata hivi nini.
Mimi siwezi kumfuata sitoweza.
Sasa okay, mimi nitamfuata, nitaongea naye aje akuombe msamaha na aombe msamaha wananchi. Unajua wananchi wanamchukia.
Hadi mamangu wenyewe na ila mamangu hajamchukia wala ni mamangu kama endi kidogo tu.
Kama ndio, okay.
Kwa hiyo hataki kuja kwamba msamaha, kidogo anaomba msamaha mimi, amwombe msamaha na bibi mkubwa wangu.
Kwa hiyo na mama naye na mama aombe msamaha. Okay. Basi itafanyika hilo na nadhani itakuwa vizuri. Bwana, leo nilikuwa na mdogo wangu hapa Freddy. Hivi unatumia kwanza nini mtandao wa kijamii?
Hamna baadhi ya story, mimi si mkubwa yenyewe sina.
Ah, okay. Ah, ni mwanafunzi.
Mwanafunzi.
Ah, wewe msomi wewe.
Hamna bwana. Kawaida tu sio msomi.
Unajua sasa hivi generation sasa hivi watu mananiliwa ma Instagram, ma TikTok nini, sema ndo vizuri mdogo wangu, piga kitabu, mambo mengine ya mitandao nini mbeleni, au sio? Fresh. Bwana, my name is Atman, nilikuwa na mdogo wangu hapa unamuita Freddy aka Dogo Chino Chino Chino, hebu
Chino wala man, chino wala man, chino wala man, chino wala man. Hii.
Chino Chino Chino, mdogo wako mfanye jambo.
Baluka. Kabila moja kwanza.
Kabila moja.
Siji ndugu. Naweza hata mtoto wa mjomba.
Bora afu uliza vizuri, unaweza kaweza kawa familia ujue.
Kama unajua vijijini uko mkubwa. Naweza hata ndugu yako.
Chino.
Chino.
Bwana, sasa mdogo wako comedy afu pia mwigizaji bwana. Sinema zetu sijui nini nini bwana, kipaji talent. Mdogo wangu hapa anavyoongea naye mwenyewe na fly hapa. Nimekuja nimenuna. Sasa mdogo wangu vipi? Kwanza nikawa najiuliza udogo muone nini, maana nilipokuwa naona zile clip naona Vipi? Kwanza kupigana ngumi kweli kuna video tujaziona unajua.
Ah, hamna, sijapigana naye. Kidogo yani kwa natamani meno yake asebe. Nitaka nimjenge kweli.
Ah, sio nataka uwashe.
Eh, yani pale kwa nataka nimtie alama maisha, nimtoe hata meno asebele hata matatu hivi.
Kwa ngoja vipi? Tonge vipi akijaa sasa hivi? Akijaa kwenye 18.
Yaani pale akijaa hivi lakini hivi yani kama mambo ya kamera kwa hamna yule anaweza atandika mjenga yule. Yeah, kwa sisi ndio kama hivyo tu.
Sasa asili yetu wewe tukikutanisha pale inabidi hata mte kichwa kimoja au si?
Hamna, siwezi kumpiga sasa tena, si ndio itasambaa tena kama hivyo tena nitaonekana tena msela basi.
That's all right. Well, thanks so much for your time. My name is Atman. Let's meet in another video.